Miezi 15 baada ya kuchaguliwa na kuapishwa kama wabunge, kampuni ya utafiti ya Infotrack imetoa matokeo na ya uchambuzi wao wa wabunge na utendakazi wao. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ametajwa kama mbunge bora zaidi nchini. Nyoro aliongoza na asilimia 60 akifuatwa kwa karibu na mbunge wa Kangema Peter Irungu, wote wa kaunti ya Murang'a. Paul Mwirigi wa Igembe Kusini, Gideon Mulyungi wa Mwingi ya Kati, Christopher Wangaya wa Khwisero, Robert Mbui wa Kathiani na Peter Kaluma wa Homa Bay mjini, wote walishikilia nafasi ya tatu. Hapa Nairobi, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino alitajwa kama mbunge bora zaidi na asilimia 60. Babu aliongoza orodha ya wabunge wengine 10. Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi anamfuata kwa karibu na asilimia 58. Wawili hawa inasemekana huenda wakajitosa ulingoni kuwania ugavana wa jiji la Nairobi. Wengine walikuwa Benjamin Gathiru almaarufu Mejja Donk wa Embakasi ya Kati na alama 56, James Gakuya wa Embakasi Kusini na asilimia 55, Francis TJ Kajwang wa Ruaraka na John Kiarie wa Dagoretti Kusini walishikilia nambari ya 5, wote wakiwa na asilimia 54. Katika wabunge vijana ambao ni bora, mbunge Ndindi Nyoro ndiye bora kwa wabunge wachanga. Anafuatwa kwa karibu na Christopher Aseka na Peter Salasya wa Mumias Mashariki. Naisula Lesuuda ndiye mbunge wa kike bora zaidi nchini, akifuatwa na mbunge wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo na asilimia 60 na Wanjiku Muhia wa Kipipiri akiwa na asilimia 59. Utafiti huo ulioitwa County Track ulifanywa kati ya Julai na Septemba mwaka huu, ukihusisha kaunti zote 47, maeneo bunge 290 na wadi 1450 zenye sampuli ya jumla ya 58,748. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.